Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwanza niseme tu jambo moja, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa safari ndefu ambayo nilikuwepo nayo msimu uliopita na sehemu niliyokuwepo, lakini kama ambavyo nimetangulia kusema, namshukuru sehemu ambako pia nimekwenda ni sehemu salama kulinganisha na timu jinsi nilivyoikuta na mwalimu aliyekuja mgeni. Kiukweli kabisa maisha naona kuna utofauti tu kwa sababu Singida nadhani natoka Singida na mahali nilipotoka nadhani sehemu ambako ndo Tanzania, lakini kwa maisha na ubora wa maisha jinsi yalivyo na kwenye uwanja pia naweza nikasema kama vile yanalingana tu, lakini namna ambavyo tunajiandaa kwenye ligi kama unavyoona, of course tumeanza mechi ya kwanza vizuri, tumeshinda na tunaenda away, na leo tulikuwa tuna mechi ya kirafiki ku gain momentum kwa wachezaji ambao hawakupata nafasi kwa asilimia kubwa kwenye mchezo, nadhani kupata fitness level na wale ambao wamecheza mechi, na of course mechi ilikuwa nzuri kuonyesha Mtibwa sio timu ndogo, na kama mlivyoona nao wamesajili wachezaji kwa asilimia kubwa ni wachezaji wale wale wa Premier League, lakini daraja tu ambalo linawatofautisha.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, of course imetupa challenge ya kutosha. Kwa hiyo naamini msimu huu utakuwa mzuri kwa Singida Black Star, naamini kuna makubwa zaidi yatakuja.
Kuna tofauti wote kwenye ushindani wa namba kwako wewe kama mchezaji?
Of course kila sehemu lazima kuwe na ushindani, hakuna mahali ambapo hakuna ushindani. Kwa hiyo naamini Singida Black Star imesajili vizuri na wachezaji wengi professional. Nadhani nimewaona. Kwa hiyo ushindani upo kwa asilimia kubwa sana na kitu kizuri.
Sahihi.
Of course mchezaji lazima upate challenge ya kutosha, ndipo ambapo naona gain vizuri. Kwa hiyo ushindani upo wa kutosha, lakini ndo kazi zetu zilivyo.
Kwako wewe kama mchezaji kwenye ushindani huu uliopo Singida na kule ulipotoka kwa maana ya Young Africans, kuna utofauti namna ulivyokuwa unashindania namba Yanga na unaposhindania namba?
Utofauti lazima utakuwepo kwa asilimia kubwa. Young African ni klabu ambayo ina level kidogo tofauti na huko, lakini pia wachezaji of course kulinganisha na Singida Black Star siwezi kusema, lakini kwa sababu ndo kwanza nimefika, lakini huwezi kulinganisha Singida Black Star na Young Africans. Kwa hiyo kikubwa tu ni kupokea challenge ambayo utakutana nayo mbele, haijalishi huku ulikuwa na challenge kubwa, huku labda utakutana nayo ndogo, lakini challenge ni challenge. Hauwezi kubweteka hata kama umekuja Singida Black Star, inabidi upambane, upate nafasi ya kucheza na uonyeshe kwamba kweli hapa nastahili kucheza. Kwa hiyo challenge unaipokea mahali popote pale, haijalishi Yanga au Singida Black Star.
Umeondoka Young Africans, upo Singida kwa wakati huu. Pengine mashabiki zako watatamani kujua upo Singida kwa mkopo, ni mkataba uliisha Young Africans uko Singida?
Mkataba wangu umekwisha, that's why umeona ningekuwa kwa mkopo maana yake kuna utambulisho au klabu ingesema, lakini mimi nilimaliza contract yangu Young Africans, kwa hiyo niko Singida Black Star sasa hizi. Kwa hiyo mashabiki tu wa kwangu mimi wafahamu kwamba ni maisha mapya ambayo nimekuja nayo na naanza nayo na naenda nayo. Tuombe Mwenyezi Mungu mbele ya safari huwezi yajua ya mbeleni.
Sawa. Mauya, kwa kumalizia, malengo yako wewe binafsi kama mchezaji, maisha mapya kwenye timu mpya, kipi ambacho umekiweka kwa msimu huu unawaahidi mashabiki zako?
Kikubwa kwanza kwa sababu msimu umeanza, of course na mimi ndo mara yangu ya kwanza nasema nacheza mechi ya competition, japokuwa sio ya ligi ya kirafiki kwa sababu nilikuwa na injury kidogo. Kwa hiyo ndo narudi, kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu atabless. Naamini na malengo mazuri tu, of course kwa malengo ya klabu lakini pia na kwangu mwenyewe binafsi. Lakini kwanza kikubwa kabisa ni malengo ya klabu. Yakitimia ya klabu manake na mimi ya kwangu yatakuwa yametimia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba na malengo yapo. Naamini msimu huu ukiisha kuna kitu atakiona kwa Mauya kimeongezeka au kinatakiwa kiongezeke zaidi ili niweze kufika mbali au kuna kitu ambacho natakiwa ni gain zaidi.
Una matamanio ya kurudi Kariakoo?
Huu ni mchezo wa mpira. Sio Kariakoo tu, mahali popote pale ambapo maslahi yatakuwa hapo yamekaa vizuri. Of course, kwa nini nisirudi na mimi ni mchezaji mpira? Kwa hiyo chochote ambacho kitatokea mbele yangu naona natakiwa niende na wao wamekuja kunihitaji, kwa nini nisiende? Popote pale mimi ni kazi yangu, siwezi kukimbia.
Shukran sana bwana.
Haya.